First Corinthians chapter 2 verse 9.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Read for us.
Biblia inasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
It means God have prepared very special things for those who love him.
Ina maana Mungu ameandaa vitu vya pekee sana kwa wale wampendao.
Not for all,
Sio kwa ajili ya watu wote,
but for those who love him,
lakini wale wanaompenda,
including your health,
pamoja na afya yako,
including your peace,
pamoja na amani yako,
including your fruitfulness,
pamoja na uzao wako,
including your money.
pamoja na fedha zako.
You know what?
Unajua nini?
Jesus one day told Peter,
Siku moja Yesu akamwambia Petro,
let us get money.
hebu tupate fedha.
Go in the sea,
Nenda pale baharini
get one fish
na ukamate samaki mmoja,
and open the mouth.
kisha ufungue kutoka mdomoni kwake.
Take that money,
Utachukua hiyo shekeli na kisha utuletee.
bring it to us. Hallelujah. Mwambie jirani yako, wewe kama umeokoka kweli, hutakiwi kuwa na uchaji, yani hutakiwi kuwa na usufuri mfukoni.
Tell your neighbor, if you are truly saved, you're not supposed to be in need.
Ni halali yako kuwa na hela.
It's your right to have money.
Unajua ni kwa nini wamebaki hapo?
Do you know why they've remained there?
Ni kwa sababu unakuja hapa una mambo yako kichwani,
It's because you come here with your things in your head.
halafu unataka Mungu atembee kwenye haya mambo yako.
And you want God to walk in those things.
Mungu hajasema atatembea na mambo yako.
God has not said he'll walk with your things.
Mungu amesema hivi, amekuandalia mambo yako, sio wewe umeyaandaa, yeye ndo ameyaandaa.
God has said this. God has prepared things for you, not your things. It's Him.
Yaani kinachosumbua hapo, wewe unataka kumhamisha Mungu kwenye ratiba yake aje kwenye ratiba yako, wakati Mungu anataka kutoa wewe kwenye ratiba yako uende kwenye ratiba yake.
You want to shift God from your timetable, but God wants to shift you from your timetable to His timetable.
Mwangalie jirani yako, muulize, kati ya wewe na Mungu nani anataka ahamie kwa mwenzake?
Look at your neighbor. Ask your neighbor, between you and God, who wants to shift to the other?
Kwa sababu wewe unakuja na mipango yako umeiweka hivi imenyoka,
Because you come with your plans, you want them to move like this.
na ukielezea inaonyesha ni mizuri kweli kweli, lakini Mungu ana mipango yake kwa ajili yako.
And when you explain, they are very good. But God has His plans for you.
Angalia uzuri wa Mungu, yani Mungu anaiandaa mipango yake kwa ajili yako,
Look at the goodness of God. God prepares His plans for you.
lakini wewe unaandaa mipango yako kwa ajili yako, ile unataka Mungu afanye kwa ajili yako.
But you prepare your plans for you, but you want God to do on your behalf.
Inakwenda kweli?
Does it go like that?